Alivyofunga kafungia chakula, si ndio? Akaondoka. Ulimkumbusha kwamba amefungia chakula?
Yaani yeye ukishamwambia hapo, hata unaweza ukamwambia na kwambia usi, yaani ukiongea nyuma mimi sikusikilizi, nisogee hivi nieleze tu vizuri. Sasa unaweza ukamwambia hivyo kashavuruga zake naenda.
Okay, kwa hiyo una simu?
Hawezi kuelewa.
Una simu.
Mimi sijawahi kuzungumza na bosi wangu kwenye simu, hata yeye mwenyewe aje kunitafuta.
Lakini simu unayo una?
Ninayo.
Namba ya bosi unayo una?
Ipo kwenye mkataba. Kwa hiyo toka nimefika pale nimekaa miezi 5 sijawahi ile kuwasiliana.
Kwa hiyo mkataba uko wapi?
Ninao nakuaga nao ndani.
Haya, jamani mmemsikia anachokisema? Mkataba anao, simu anayo, namba anayo. Mmeelewa nakwenda jamani, mmeelewa nakwenda.
Unaweza ukapiga simu.
Wewe una simu. Mwajiri wako ana simu. Namba unazo. Yeye ana mambo mengi, kaondoka akafungia hilo kabati. Inawezekana mimi na assume labda akafunga kwa sababu anafunga, si ndio? Sio kama amefungia chakula, akafunga kama anavyofunga. Kaondoka, wewe unafikia haja kusikia. Umemtumia message mkumbushe, mama, si madam, chakula samani, funguo uliondoka nayo, tunafanyaje jioni?
Unajua kuna wengine unaweza ukatafuta kwamba kitu fulani hamna. Hey, jibu unalokutana nalo.
Kuna wengine, huyu mimi namzungumzia huyu, acha na wengine.
Ndio maana nimekwambia hata aliyekuwepo pia na yeye anakwambia ukiishi hapa vumilia tu. Kwa hiyo unakuta
Achana na hayo mambo, hapana.
sawa.
Aliyekuwepo sisi hatumhesabu.
Yaani mimi sijawahi kusema kwamba
Kwanza mimi nakuuliza wewe, ulishawahi kumtumia message ukumwambia umesahau?
sijawahi, kwa sababu hatuko na ile kuwasiliana.
Haya, sawa. Jamani wadada, mmeona somo la kwanza hilo kubwa, eh? Nyinyi tatizo lenu mnafikirigi mwajiri muda wote anakuwaza wewe. Umeelewa? Wana mambo mengi pia na wao. Sijui umeelewa eh? Sasa yeye kaondoka kafunga kitu kasawa. Wewe unashindaje kumkumbusha kwenye simu? Fanya jukumu lako, mkumbushe. Madam, jioni tunafanyaje, funguo umeondoka nayo. Si ndio? Au umeshawahi kumwambia?
Unaweza ukamwambia hata akiwa anaweza,
Mimi nakuuliza wewe, umeshawahi?
hata wakati anaweza akatoka, anatoka mlango, namwambia mama fungua, anakwambia nikirudi. Sawa.
Okay.
Akirudi, hey.
Akirudi. Okay, simu. Simu jamani eh? Hizo simu mnatakiwa mzitumie kwenye mawasiliano na waajiri wenu. Mnaelewa jamani eh? Mimi naona hii kesi yake ilikuwa ina sehemu nyingi sana ambayo angeweza yeye kuirekebisha. Lakini ndio hiyo tunasema jamani, kuna level za wadada. Kwa hiyo kuna stage ambayo inabidi ujue unakaa na dada wa level ipi uweze kumsaidia. Kwa sababu nafikiri wakati wa asubuhi bosi wako ana mambo mengi, mchana labda ungemkumbusha angekupa jibu lingine.
Namwambia hata usiku hata asubuhi anaondoka. Nani karo? Kucha tu. Yeye akili yake inavurugika. Asa ile usiku amerudi labda jioni, umemwomba funguo, anapita hapa anaingilia hapa. Baadaye sasa ukishajichanganya labda anakwambia sasa unajiongeza. Sasa nimejiongeza nimekuta chakula iko. Nisijiongeze, nikijiongeza tena ndo kama hivyo sijielewi. Sasa unataka nijieleweje?
Mimi nafikiri kuna jitihada bado ulikuwa hujazifanya kwenye mawasiliano na bosi yako. Wewe na wewe ulikuwa unachukua ulichoambiwa na mdada mwingine ambao sio wewe, wewe mwenyewe uongee na bosi wako. Usiseme hapana kwa sababu ndio maana uka hapa ukarudishwa. Haya. Tuendelee.
Mwingine?
Na naomba nikazie tena hapo ambapo anasema dada mwingine. Hakuna sumu mbaya kama dada unapokwenda kazini ukakutana na dada anayetoka, alafu wewe ukakusanya yale anayokuambia wakati yeye anaondoka, wewe ndio unaingia kazini, alafu wewe unatembea na hiyo sumu. Hicho kitu kinawaharibia wadada wengi sana sana. Yaani dada akishafika tu akuta mwenzake anaondoka, hata asipoambiwa chochote, yeye kichwani kwake kashajumlisha na kutoa na majibu anayo kwamba hii nyumba haikaliki. Lakini sio, unatakiwa we mwenyewe ukae, hata ukiambiwa. Wako wadada wachache ambao ni wazuri sana, wanaojielewa kabisa, wanaojitambua. Atajazwa maneno mengi, anasema ngoja mimi nione. Kwa hiyo atakaa pale aangalie. Mmoja wapo ni nani yule Dovu
Gaudensia yule pale.
Gaudensia.
Gaudensia, yuko wapi?
Yule pale, huyu hapa.
Mbona sijamuona leo?
Huyu hapa Gaudensia. Wewe, huyu hapa mbona?
Gaudensia. Yuko sio huyo.
Jamani, Gaudensia mimi simuoni.
Ajaje.
Ajaja Gaudensia.
Mbona
Gaudensia alijazwa maneno akasema mimi nitaona. Wakamwambia hapa akaagi dada, akasema mimi nitakaa.
wadada watatu.
Akasema mimi nitakaa. Na kweli anakuambia nilikaa, wala haya matatizo ambayo alikuwa anasema kwa bosi wangu sikuyaona. Nilichokiona Mujibu wa Gaudensia ni kwamba huyu bosi ana mambo yake anayotaka yafanywe. Hawa wadada hawafanyi. Kwa hiyo wanaishia kusema bosi ni mkali, anagubu, lakini kumbe wao wenyewe ndio walishindwa kufuata utaratibu wake. Kwa hiyo wadada, nimechukua hii mic nikazie hii biashara ya kusema yule dada niliyemkuta. Yaani ni level ya juu kabisa ya kuto kujitambua. Hujielewi unapoenda mahali kazini, dada unamkuta anaondoka au hata anakujaza maneno. Hawa dada wana maneno mengi mabaya ya ovyo wanapokuwa wanatoka kazini. Atamsingizia bosi wako maneno mengi tu ili mradi kumwekea ubaya. Wewe kaa pale ili huo ubaya uone, na utakachokuja kugundua huyo bosi sio mbaya. Wadada ndio wanashindwa kufanya majukumu yake vizuri. Hakuna ubaya. Kwa sababu kama ni sehemu ya kula, chakula kipo, utakula, si ndio? Kuna sehemu ya kulala, si ndio? Mshahara wako mwisho wa mwezi atakulipa. Haya, ubaya wake uko wapi? Ubaya wake ni anavyokuelekeza majukumu yake? Hapana. Na wewe ukija kuwa bosi siku moja, utataka na wewe kazi zako zifanyike kama ambavyo bosi wako anataka kazi zake zifanyike. Mwisho wa siku umeenda pale unataka pesa. Hela huwezi kuipata bure bure, lazima uitumikie. Kama ambavyo bosi wako naye huko anahenya, huko kazini kwake au kwenye biashara, ili apate hiyo pesa ambayo atakuja kukulipa na yeye anaihangaikia. Sasa wewe kwa nini hutaki kuihangaikia hiyo hela ambayo unataka na wewe kuipata? Kwa hiyo muache huo ujinga wa kujazana ujinga mnapoenda kukutana na wadada wengine. Yani acheni kabisa. Kwa uzoefu tulionao, acheni kabisa. Yani wadada wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu ya ujinga ujinga, kwenda kusikiliza mambo ambayo hayana kichwa. Hivi wa kumsikiliza ni mtu dada mwenzio? Nyie si ni vipofu tu mnaongozana, si mtadumbukia shimoni. Unayemsikiliza ni mtu aliyopiga hatua au ni mtu ambaye uko naye level moja? Dada wa kazi mwenzako atakushauri nini? Na yeye mwenyewe ndio yuko kwenye kutafuta, anakupa ushauri gani? Sisi tunaelewana? Alafu mbaya zaidi, bora wakutane wadada walio okotwa huko. Wewe ni dada uliotoka kwenye kituo ambacho ni very high level. Tunatoa mafunzo ya level za juu kabisa. Hujawahi kupewa kwa wazazi wako wala shuleni. Uongo? Uongo. Unapata mafundisho kama haya alafu unatoka unayatupa, unaenda kumsikiliza mtu ambaye uko naye level moja, wote mmekutana hapa mnatafuta maisha, au umekutana naye kwa bosi wako, naye alichukuliwa either ameagizwa kijijini au ametolewa kwa dalali gani huko, yeye anafika pale anakuambia huyu bosi mbaya. Na wewe una mkataba wa Dada Center ambao umekuelekeza mambo kibao na training umepata. Na Joyce Kiria role model wenu ambaye mimi nimeanzia kwenye kazi za ndani, nimewafundisha namna ya kuvuka kutoka kwenye hizi kazi kwenda kwenye hatua nyingine. Hivi unamsikiliza yupi sasa? Yupi ambaye atakuongoza ili ufike? Aliyepita kwenye kazi hizi akafanikiwa au ambaye ndio mko wote mnazunguka huko kwenye hizo kazi za ndani? Yupi ambaye atakupa ushauri wa maana? Alifanikiwa eh? Haya, mwenye masikio na asikie.
Nafikiri kingine ambacho labda ninyi mkisikie, nani Eliza, wote tumecheka, amesema yeye hajielewi au bosi ndo hajielewi. Lakini kiukweli tumecheka ni entertainment, lakini sio kitu cha kucheka. Hivi mtu anayekulipa unaweza kumwambia hajielewi? Eh? Waajiri nyinyi mnafanya kazi pia. Unaweza kumwambia bosi wako hajielewi? Eh? Wale wote waliomaliza mkataba walisemaje hapa? Mabosi wao kasirika walikuwa wanafanya nini? Mna tena mnacheka mbele, si ndio? Eh? Tunaita plastic smiles zile za kizungu, anakuchekea vizuri ukikata kona tu huko. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu huyo ni bosi wako. Si umeelewa jamani? Mindset. Umeelewa jamani? Mwajiri wako ni mtu anayekulipa. Kwa hiyo kama anakulipa lazima wewe umeenda pale kutoa huduma. Kama wewe unaenda kutoa huduma, wewe ndio unatakiwa uhakikishe huduma inaridhisha. Umeelewa? Sasa mtu ambaye unatakiwa mtoe huduma aridhike, wewe tena una nini wananeno wanalitumia nini ile gubu eh? Unamwekea gubu bosi wako au unanuna. Eh? Ruth hujaongea leo. Mletee mic Ruth aongea. Wewe bosi wako hajawahi kukasirikia? Hujawahi hata siku moja kufikiria kuondoka, kutoroka? Uko miezi 6 kazini, si ndio?
Yaani niache na niondoke.
Asema hujawahi kufikiria.
Hapana.
Unakumbuka ile ulituambia zamani ulikuwa kwa mwajiri mwingine, sio na sisi.
Ulikuwa na mwajiri ambaye alikuwa anakupiga, si ndio?
Ndio.
Mpaka ukawa unawaza unataka kutoroka kuondoka. Tuambie kwa nini ulikuwa unataka kwa yule mwajiri ulikuwa unataka kuondoka kutoroka, kwa nini?
Kwa sababu
Kuacha kukupiga, kitu gani nyingine alikuwa na kufanya ulichokuwa unajisikia?
matusi, unafanya kazi yani haridhiki. Yaani cha kwanza nilikuwa mdogo, mwenyewe nahitaji kuelekezwa, nilikuwa sielewi. Kwa hiyo unakuta unafanya kitu, kwa mfano watoto wamefanya kitu, kwa hiyo kusema watoto wamefanya, tuseme unawasingizia.
Kwa hiyo ulikuwa vitu vingine anakuambia lakini wewe uelewi ufanye nini.
Kwa hiyo unaishia tu kukaa kimya, naomba msamaha, basi maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unabaki kuomba msamaha lakini uelewi.
Vingine alikuwa ananielekeza nafanya hivyo hivyo. Yaani vilikuwa tu complicated. So mambo yalikuwa ni mengi, muda mchache.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nianza miaka 8, kwa nikaa miaka 10, kwa nimetoka kwa nikaa miaka 18. Moja.
Huyo kabla hajaja kituoni kwetu alikuwa na mwajiri mwingine private huko. Alimchukua tangu na miaka 8. Akawa anampiga, wengine ni mtoto.
Miaka 8 ni mtoto.
Kwa hiyo ulikuwa unawaza kutoroka kwa sababu kikubwa kipi ulichokuwa unafanya unataka kuondoka? Kikubwa. Kama nikwambia utaje kimoja.
Yaani labda matusi matusi kunipiga.
Kupigwa na matusi. Haya. Nilikuwa nasubiri sample moja tu kutoka kwa dada. Matusi na kupigwa.
Kupigwa.
Matusi na kupigwa.
Kila akiongelea story lazima alie. Hata mara ya mwisho aliongea akalia.
Matusi na kupigwa. Haya.
Itoshe kusema kabisa kwamba wadada wanaotoroka kazini au kuondoka ndio hiyo situation ambayo wanakutana nayo. Mabosi tunasema ndio sisi ni wakali, lakini kwa level ipi? Matusi, kuna wengine hawapigi, lakini matusi, matusi yanamiminika vizuri tu.
Kuna mtu anakutukana?
Kuna mtu anaweza kukutukana hadi unalia. Mtu mfano anakwambia, tuseme mimi na miaka 23, anakwambia hivi, hivyo ukitoka hapo kaenda kuolewa kwa mume wako utafanya hivyo? Yaani mtu anakwambia hivyo kabisa. Sasa namuuliza, mbona mimi sijataka kuolewa? Huyu mambo ya kuolewa amewekaje hapa?
Wewe si mwanamke.
Unaniandaa?
Mimi najiandaa kutafuta hela, sio kuolewa.
Mimi natafuta hela ndio nimekuja kwako. Yaani mtu anakwambia, yaani kuna matusi mengi.
Kwa hiyo anakuwa kama anakuandaa wewe mama wa nyumbani wakati unatafuta maokoto.
Hapa kuna matusi mengine ni aibu kuyasema, lakini mabosi wetu wanasema.
Wanatukana.
Sasa usipokuwa mvumilivu, aidha unaweza kumlopokea bosi wako ukakuta ameshikana mataa. Yaani labda unakuta bosi mwingine sema na miaka 35, wewe una miaka 25, mnaweza kuwa mkakutana mmeshikana mataa. Mimi nishai kushuhudia hiyo. Lakini sio mimi, ni mtu mwingine.
Na yeye tuambie ilitokea nini? Ni dada wetu?
Yeye hapana. Yeye alimtafuta huko, alitafutiwa na ndugu yake. Ni mdada alikuwa na miaka 27. Sasa huyo bosi wake ana mwanamke, yani kama wanalingana umri. Lakini yule dada alikuwa na mdomo sana. Walikuwa na watoto watatu, wote ni wadogo. Mmoja ana miaka 7, yani wanafuatana wanaachana chana kidogo. Kama mwisho kana miaka kama 2. Lakini yule dada alikuwa na mdomo sana, alafu alikuwa na mimba.
Yupi mwenye mimba? Bosi Okay.
Bosi, mke wa bosi yeye. Sasa maneno unakuta
Wewe sio mke wa bosi jamani. Ni bosi.
Mwanaume ndo bosi au?
Ni bosi.
Bosi, yani mke na mume wote ni mabosi, sio mke wa bosi jamani.
Bosi. Mabosi. Sawa. Haya.
Na hiyo ndio shida ya baadhi ya wadada. Yaani wanataka kuheshimu, wakigundua baba ndio anafanya kazi, labda huyu ni mama wa nyumbani. Basi yani ndio hapo, ndio maana utaona hata wanashikana. Wanataka hata kupigana naye. Kwa nini wanamdharau? Wanaona wewe si ni dada tu kama mimi. Wewe kama tu usigeli mwenzangu. Bosi ni huyo aloenda.
Bosi yuko wapi?
Hapana. Wote ni mabosi. Awe
Haya.
Ndio.
anafanya kazi, afanyi kazi.
Sasa kitakuja kutokea kwa yule mdada, kuna siku alipika chakula. Chakula mama hakukipenda. Sasa kuna maneno alimwambia yule mfanyakazi.
Maneno makali. Sasa yule dada naye akajibu kiukali. Basi wakashikana. Ilikuwa ni kesi kubwa sana. Ni kesi kubwa sana. Mpaka wamefikishana polisi.